Wadau wa tasnia ya habari nchini waliokutanishwa na Chama cha Wamiliki wa Vyombo vya Habari Tanzania MOAT wametoa maazimio hayo baada ya kujadili kwa kina kuhusu nafasi ya vyombo vya habari katika kulinda na kudumisha amani nchini, ikiwa ni kutekeleza wito wa Rais Jakaya Kikwete aliyoutoa hivi karibuni katika hotuba yake ya mwisho wa mwezi. Wakijadili mada hiyo, wadau hao wamewataka waandishi wa habari kuzingatia maadili ya taaluma yao, kuwa wazalendo na wakatae kutumiwa na wanasiasa ama vikundi vya watu wenye agenda binafsi zinazoweza kusababisha machafuko na umwagaji damu.
Watu tumekuwa tukitumika kwenye vyombo vyetu vya habari karibuni vyote, na wanaotumia ni viongozi wa nchi hii, ni wanasiasa wa nchi hii, hasa hasa ikifika wakati wa uchaguzi. Na bahati mbaya sana tumekubali kutumika na kununulika kwa fedha kidogo.
Watu ambao wanafikiri walizaliwa kuitawala nchi hii, ni lazima. Kwa hiyo lazima watumie mbinu zozote wahakikishe wanawatenga Waislamu na Wakristo. Akitokea Muislamu, Wakristo wakasirike, akitokea Mkristo, Waislamu wakasirike. Unaona? Sasa na sisi lazima tufikiri. Ndio maana nasema media yetu inatawaliwa na fedha badala ya kutawaliwa na fikra. Ni lazima tufikiri, ni lazima twende mbali, ni lazima sisi kama waandishi tufanye utafiti, tusiandike tu.
Huu mkutano usio wa kwanza. Tukae sasa, mduara huu wahusishe wanasiasa, tutawataja aidha kwa majina au kwa vyombo vyao, waje hapa. Tukae na watu wa haki za binadamu, tukae na waandishi kuanzia mdogo mpaka mkubwa, wote tukae, wamiliki MOAT A, B, C zote tukae, ili tutapofungiana kwenye chumba hiki tuseme kwamba tunaweza kutatua matatizo, kwa sababu sio sheria peke yake inaweza kutoa suluhisho ya jambo hili kwa muda huu mfupi. Kwa muda huu mfupi suluhisho itatokana na mazungumzo.
Sema tunahitaji kurealize power ya media, hivi vyombo vyetu ambavyo tunavifanyia kazi. Sasa nataka kusuggest kitu kimoja, facilitator, kwamba kama vyombo vya habari tunayo nafasi kubwa sana ya kuwa agenda setters. Naomba tusete agenda ya kuandika makala, ya kutayarisha documentaries kwa maana ya makala, kwa maana ya electronic media na television, yani radio na TV, lakini pia kutoa fursa ambavyo wengine pia wameshazungumza hapa ya kufanya debates, mijadala, midahalo ya kitaifa kuzungumzia hili suala muhimu nyeti la amani.
Mimi huwa nawaambia watu kwamba media, hata siku moja, media ambayo inafanya kazi kwa misingi ya uandishi haiwezi ikasababisha mauaji katika nchi. Never. Media inayofanya kazi kwa misingi ya uandishi haiwezi ikavuruga amani au ikasababisha mauaji. Wananiambia mbona Rwanda ilitokea? Nawaambia Rwanda walikuwa ni wanasiasa. Wanasiasa wakawatumia waandishi wa habari na waandishi wa habari wakachochea.
Mimi kama upande wa media owners nafikiri kwamba vitu kama hivi zinavyokuwa na share common, tunakuwa wote tuko kwa pamoja kwenye masuala kama haya, yanaunda ule umoja kati ya waandishi wa habari, vyombo vya habari vyenyewe, wamiliki wa vyombo vya habari, na kwamba tunapokuwa tuna mambo ambayo kwa mfano kama hapa kuna mambo mengi sana yameongelewa ambayo ni ya muhimu, na umuhimu wake utakuwa tuna maana kama mlivyomaliza kuongea sasa hivi kwamba muwe na a certain, yani mwaorodheshe yale yote ambayo mmekubaliana kwamba anaweza kufanyika ili maendelezo mazuri yaweze kueleweka.
Naye mwenyekiti wa MOAT Dr. Reginald Mengi amesema machafuko mengi duniani huchochewa na watu wa nje kwenye nchi zenye utajiri wa rasilimali, na hivyo amewataka waandishi kutafiti kiini halisi cha matatizo hayo na kusisitiza kuwa vyombo vya habari viwe ni sauti ya wanyonge badala ya kuwa ni sauti ya wenye nacho.
Tasnia ya habari isiyekae ni sauti ya walio nacho, ni sauti ya wale ambao wanaweza kulipa ili mambo yao yaandikwe. The voice of the voiceless. Mkubali kuwa sauti ya wanyonge, sauti ya wale watu ambao hawana sauti. Sasa ikiwa hivyo, nadhani Itakuwa jambo la muhimu, lakini pia waandishi wa habari must be sufficiently educated and informed kuweza kuset national agendas. Kwa hivyo waandishi wa habari ni lazima pia wazungumzie njia ama fursa za watu ambao wasio nacho ili aweze kuboresha maisha yao. Ni njia moja ya kuleta amani. Lakini mahali ambako mtu ni maskini kipato na kifikra na kiakili, kuyumbishwa ni rahisi sana.
Wajumbe wa kamati iliyoundwa kuratibu utekelezaji na ufuatiliaji wa mkakati huo ni pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Changamoto Bibi Jamila Abdalla, mhariri mtendaji wa Hoja Sadik Sadik, mkurugenzi wa Misatan Tumaini Mwailenge, meneja wa Mlimani Radio Bi Eda Sanga, meneja wa maadili na usuluhishi wa Baraza la Habari MCT Bwana Alan Lawa na mkurugenzi wa mtandao wa Jamii Forums Bwana Maxen Mero.